Zari the Boss Lady ambaye alishawahi kuwa kwenye mahusiano na DiamondPlatnumz, sasa hivi inaonekana kwamba it's over kabisa kwa sababu ya kitu ambacho amekisema ama amekizungumza kupitia kwenye Snapchat yake. Nitakwambia ni kitu gani Zari ambacho amekisema ama amekizungumza. Karibu sana na ujiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kufikiwa na taarifa hizi, basi nikwambie subscribe, then baada ya hapo amini kile ambacho kitakuwa kinatokea, kwa sababu taarifa zote hizi utakuwa unazipata kwa wakati. Asante kama tayari umeshafanya hivyo, ila kama ni kwa mara ya kwanza tafadhali fanya hivyo, then baada ya hapo utakuwa tayari mwana familia wetu. Karibu sana. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, the boy in the business. Zari the Boss Lady ambaye ni mama wa watoto wa DiamondPlatnumz, mama wa watoto wawili wa DiamondPlatnumz, Tiffah pamoja na Nillan, kwa kipindi kirefu sasa hivi nafikiri takriban mwaka mzima umeshakatika toka ambako mapenzi ya kati ya yeye na DiamondPlatnumz yalipokatika ama yalipoishia. Kila mtu alifuata mambo yake na kila mtu alikuwa anafanya mishe zake. Zari the Boss Lady kupitia kwenye mtandao wake wa Snapchat amesema hivi: natarajia kufunga ndoa na mpenzi wangu mpya. Zari kasema hayo kupitia kwenye Snapchat yake ambayo ameeleza na kusema kwamba ndoa hiyo ambayo itakuwa ni private sana, yani itakuwa na wahudhuriaji wachache kutokana na watu wao wa karibu. Pia atataja ni lini hasa atafunga ndoa hiyo. Hiyo ni kupitia kwenye peji ya Snapchat ya mwanamama Zari the Boss Lady ambaye amesema kwamba atafunga ndoa pamoja na mpenzi wake mpya wa sasa hivi, lakini ndoa hiyo ambayo itakuwa ni private sana, hatotaka watu wengi kuweza kuhudhuria katika ndoa hiyo, ila watu wachache sana wa karibu sana ambao watakuwepo kwenye harusi hiyo. Na amesema kwamba ataitaja ni lini ama ni wakati gani itafungika ndoa hiyo, ila hiyo ni kwa mujibu wa Zari the Boss Lady kupitia kwenye mtandao wake wa Snapchat. Ametangaza ama ametoa taarifa kuhusiana na yeye kufunga ndoa na mpenzi wake mpya wa sasa hivi ambaye alisema kwamba anamzidi kila kitu DiamondPlatnumz. Ni kwa mujibu wa Zari the Boss Lady. Sasa je, DiamondPlatnumz anaweza akawa ni mmoja kati ya hao watu wa karibu ambao wataalikwa ama watahudhuria kwenye ndoa ya Zari the Boss Lady ama ni vipi? Drop your comment na utuambie unafikiri ni itakuwaje ama ni nani ambaye ataalikwa na nani ambaye hatoalikwa kwenye ndoa hiyo, kama ambavyo yeye mwenyewe amesema kwamba hataki ihudhuriwe na watu wengi na ataifanya private. Imekaa vipi? Jiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kufikiwa na taarifa hizi na information hizi popote pale ambapo utakwepo. Simple sana, subscribe, then baada ya hapo niamini mimi taarifa zote hizi zitakuwa zinakufikia kwa wakati. Asante kama tayari umeshajiunga na sisi kwa kusubscribe. Heshima sana kwako, mimi nakuamini na nakuheshimu sana ambaye unatufuatilia. For now natia nukta. See you next time. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever, the boy in the business.